Yani na hii debate haijawahi kuisha. Tangu siku anatangazwa Diaz kwamba ndo mchezaji bora, imekuwa ni debate ambayo haina kikomo. Unajua, kwanza Bruno Fernandes performance yake imekuwa bora sana. Tangu watu wakumbuke, tangu Januari mwaka 2019, I mean 2020 Januari, Bruno Fernandes hajawahi kupoteza game ya ugenini akiwa na Manchester United ya Premier League. Hicho ni kigezo cha kwanza. Form yake ya ugenini akiwa na Man United imekuwa ni bora sana. Namba zake za ufungaji zinatisha sana, goli 18, assist 12 msimu huu. Unaangalia amefunga magoli ambayo ni very important kuweza kuipatia point za ushindi Man United. Watu watakumbuka game dhidi ya Everton, ile ilikuwa ni game ngumu sana, lakini kutokana na uwepo wake Bruno Fernandes aliweza kuwasplash Everton na Man United wakaweza kupata ushindi wa goli 3-1 siku hiyo. Lakini game na Southampton, Man United wanafanya comeback baada ya kuwa wamechezea goli 2-0 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Bruno Fernandes na Edinson Cavani. Kuna game nyingi sana ambazo zilikuwa very important ambazo Bruno Fernandes amezitoa kwenye kufungwa na kuzirudisha kwenye ushindi. Sasa unaangalia Diaz ambaye this time amecheza game 33 na kuweza kuisaidia Manchester City kuweza kuwa bingwa. Kama kigezo kwamba ameisaidia timu yake kuwa bingwa. KDB msimu uliopita amechukua. Man City walimaliza nafasi ya ngapi?
Ya pili ilikuwa.
Yeah, of course. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama Bruno Fernandes asingechukua, basi ilibidi awe Harry Kane. Kwa sababu ile ni individual award. Ile ni zawadi binafsi. Si ndio? Kama Harry Kane amefunga goli 23, ana assist 14. Why not kwa beki ambaye anafanya clearance? Kiukweli
Unahisi kuna nongwa imeingia hapo kati? Ama vigezo unadhani ni vipi ambavyo vinafanya mchezaji awe bora? Ni kusaidia timu kuwa bingwa ama wamebadilisha
Of course zimekuwepo performance za mabeki miaka ya nyuma, mfano kama Nemanja Vidic, watu watakumbuka 2008 performance yake, 2009 anakwenda kuchukua tuzo hiyo. Vin Kompany amechukua, Virgil van Dijk, wote tulikuwa tunaona kitu ambacho alikuwa anakifanya Virgil van Dijk.
Wewe hujaona vitu vya Diaz?
Of course nimeona, lakini kuna watu ambao wamefanya zaidi. For me, Bruno Fernandes na Harry Kane wali deserve, wamefanya zaidi ya Diaz kabisa kwa upande wangu mimi. Na hii ni debate ambayo haipo Tanzania tu, ni debate ambayo kote duniani sasa hivi inazungumzika. Why not Bruno Fernandes? Kwa sababu yule jamaa ameisaidia Man United imemaliza nafasi ya pili. Yes, Diaz amechukua ubingwa. Si ndio? Lakini kuna watu ambao walikuwa wanafunga magoli pale. Kuna Ilkay Gundogan, kuna Phil Foden.
Sasa inaonekana, ngoja labda inawezekana alichokuwa anafanya Bruno wanaita work done over time taken.
Unajua, ngoja nikwambie.
Kachukua nini?
Yeye.
Unajua mwaka jana hata Man City nani FA alikuwa nayo sijui na Capital alikuwa nayo.
Carabao.
Carabao alikuwa nayo.
Ndio.
Wewe una nini?
Goza ile ni individual award.
Sasa Individual sina msaada.
Individual. Kama alisaidia KDB timu yake kumaliza nafasi ya pili msimu uliopita na akachukua, si ndio? Kuna watu Goza ambao wamefanya kazi msimu huu, unasikia? Yaani angalia matokeo ambayo Bruno Fernandes ameitoa Manchester United kwenye kupoteza mpaka ukawa ushindi. Unaangalia ni game ngapi na unaangalia quality, kwa sababu mpaka mwezi uliopita kura ambazo zilikuwa zinapigwa Bruno Fernandes ndo alikuwa anaongoza kwenye kile kinyang'anyiro. Lakini imekuja kupigwa tic tac, amekwenda kuchukua Ruben Dias.
Wameiba.
Umesikia? So all in all wao waishachagua kwamba Ruben Dias ndo mchezaji bora, even as tunaichukua kama ilivyo, lakini mimi nadhani Harry Kane na Bruno Fernandes wali deserve mbele ya Ruben Dias for me, kwa upande wangu.